Matthew chapter 14, Matthew 14:14. And Jesus went forth and saw a great multitude and was moved with compassion towards them, and he healed the sick. And when it was evening, his disciples came to him, saying, "This is a desert place, and the time is now past. Send the multitude away, and that they may go into the villages and buy themselves virtues." But Jesus said to them, "They need not depart. Give you them to eat." And they said to him, "We have here but 5 loaves and 2 fish. He said, "Bring them here to me." And he commanded the multitude to sit down on the grass, and took the 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he blessed and broke and gave the loaves to his disciples, and the disciples to the multitude. And they did all eat and were filled, and they took up of the fragments that remained 12 baskets full. Father, in the name of Jesus, I thank you for your word this wonderful afternoon. Thank you because you are going to speak to our lives. You are going to bless us. You are going to do something. You are going to release a miracle upon each and every one of us today. We thank you, Lord, because you are faithful. Blessed be your name. In Jesus' name we pray. Amen. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipowaangalia watu, alipoangalia umati, aliguzwa. He was moved by compassion upon them. And he healed the sick. Hiyo inamaanisha ya kwamba Jesus is a compassionate Jesus. Wakati anatuangalia, anaguzwa na kile tunachokipitia. Anaona ni mangapi unayoyapitia. Hajafunga macho, anayaona. Wakati mwingine hata huwa nasikia mpaka waimbaji wakiimba wanasema ya kwamba siri ya machozi haya ninalia ni Bwana anayoyajua. Kuna machozi mengine unalia ukiwa umejifungia kwa nyumba, ambaye unafikiria kuna mtu mwingine anajua isipokuwa Bwana. Na ukweli yeye anayaona. Anapanguza watu machozi, maana anatupenda. Afanani na wanadamu. Mwanadamu anaweza kukuona ukipitia katika shinda akuchekelee, ama apite tu, ama akuhurumie na hata kusaidia. Kwa nini? Mwanadamu hana msaada wako. Msaada wako uko na Bwana. Praise the Lord. Wengine unafikiria wazazi wako kwa maana maybe wako hai wanaweza kukusaidia, lakini unapowategemea unaanguka. Wengine ni marafiki, unapowategemea wanakusengenya. Wengine ni watu wenu. Some are your uncles, your brothers and sisters. They cannot help you. Your help comes from God. David said, nimetazama milimani, nikatazama kila pahali, msaada wangu unaweza toka wapi? Conclusion ilikuwa hii, msaada wangu unatoka kwa Bwana. Niko hapa nikwambie siku ya leo, your helps come from God. Praise the name of the Lord. And maandiko inasema baada ya kuwaponya aliangalia umati. Aliangalia umati na walikuwa watu wengi. Na wakati aliwaangalia akaona wako na njaa. Na wanafunzi wakaharakisha wakamwambia, ambia hawa watu waende nyumbani, maana saa hii ni jioni, hatuwezi tukawalisha, wako na njaa, wanafaa waende nyumbani, maana hatuna chakula cha kuwapatia. Haleluya. Yesu aliposikia ya kwamba wanafunzi wake ambao ndio walikuwa wachungaji pamoja na yeye hawana msaada wa watu. Watu wamechoka, wamekaa kwa nyasi, wamechomeka na jua siku mzima wakisikiza injili ya ufalme. Lakini wanafunzi badala ya kupeana solution wanasema waende nyumbani. Unajua wakati wote watu ukikuangalia ile solution wako nayo katika hiyo shinda uko nayo, haleluya, haiwezi kukupeleka pahali. Wacha nikwambie mpendwa, wewe umezoea kuambia watu kile unapitia. Wacha kuanzia leo. Stop explaining, stop telling your people your problems. They cannot solve them because they don't have a solution. They don't have a solution. But Jesus has a solution. Praise the Lord. Baada ya kila kitu imefanyika, watasema watu waende. Hallelujah. Baada ya kila kitu kufanyika, walisema Yesu, ambia watu wafanye nini? Waende nyumbani. Kila mtu ako na jawabu. Kuna wengine watakwambia uende kwa mganga. Kuna wengine watakwambia umerogwa, wengine watakwambia umelaaniwa, wengine watakwambia. Hata nakumbuka kuna mchungaji ako kwa nyumba alinichekesha siku moja. Alikuja tu kwa ofisi akaniambia, imagine rafiki yangu ameniangalia hivi na ni rafiki ambaye anaweza kunisaidia. Akaniambia ile msaada anaweza kunipea ni anitume kwa nabii mmoja. Sitamtaja jina. Haleluya. Akaniuliza, Apostle, kuna kitu Mungu amewahi shindwa kufanya kwa hii madhabahu? Nikamwambia hakuna. Na mbona huyo mtu amenidharau hivyo? Ameniambia sijui. Kuna hata labda hapa kuna mtu ameambiwa aende Mombasa. Mombasa, sitakwambia ni Mombasa wapi. Aha, labda kuna mtu ako kwa nyumba ameambiwa aende nini? Sio mimi nimesema, ni wewe umesema. Hallelujah. Praise the Lord. Maana hapo ndio msaada wa mwanadamu umefanya nini? Umefika. Na akili yao imefika hapo. Wanafunzi akili yao ilikuwa hawa watu watumwe waende nyumbani. Kwa maana na ukweli walikuwa wanaangalia mambo kwa macho ya kawaida. Watu 5,000 mnaweza wapikia aje hivi ghafla ati kaeni mkule 500 watu 5,000. Hawa ni 5,000 men. 5,000 men pasipo kuhesabu watoto. Na nasikia wengine pande wakisema na wanawake. 5,000 men. Ukweli wanafunzi walikuwa na ukweli wakisema ya kwamba watume waende nyumbani. Lakini kuna mahali ilifika ambapo saa hii ndio nataka tufike, kabla sijaombea mtu, ndio nataka tufike ambapo kuna ujumbe wetu ambao unasema ya kwamba kichache kitakuwa kingi kinapowekwa katika mikono ya Bwana. Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie kichache kitakuwa kingi kinapowekwa katika mikono ya Bwana. Praise the Lord. Hiyo inamaanisha hiyo kichache uko nacho, ile kitu unahitaji tu ni ukipeane katika mikono ya Bwana na kitakuwa kingi. Praise the name of the Lord. So wakati Yesu aliwauliza mko na nini? Maana Mungu akiangalia anajua kuna kitu uko nacho kinaweza suluhisha hiyo shinda uko nayo, lakini labda ukinjui, na kama unakinjua unaona ni kichache, hakiwezi kikasaidia. Hicho ambacho kwako hakiwezi kikasaidia kinaweza saidia sana. Nilisikia wakati mmoja mhubiri mmoja kutoka Nigeria amesema, na nikaona kama aliongea kitu ya ukweli. Akasema ukiwa na pesa na uifanyie budget ikatae. Unajua unaiangalianga unaifanyia budget. Nyumba ni kulipa, school fees ni kulipa, ukiangalia unakuwa confused. Hiyo masaa unakuwa confused. Unjue hiyo kama haikusaidii ifanye iwe mbegu. Hiyo uko nayo umeifanyia budget imekataa kuingia, ifanye iwe mbegu. Unajua uzuri wa mbegu ni nini? Ikipandwa huwa inamea, na ikimea inazaa, na ikizaa inaongezeka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hiyo ambayo umepanjeti ikakataa, ifanye iwe mbegu. Sasa story iko hapa. Kuna kijana ambaye akitoka kwa nyumba, mama yake alikuwa mwerefu, alimpikia mikate 5, kijana mdogo, na samaki 2, na akamwambia enda kwa mkutano. Niko na mama kwa nyumba.
Niko na mama kwa nyumba. Hallelujah. Ambao huwa wana think outside the box. Nilisikia kijana wangu ameniambia hivyo siku nyingine. Hata we are being taught how to think outside the box. Nikasema ni kama hii masomo imeanza kuwa nzuri. Praise the Lord. Kwa maana kuna mahali watoto hufika, mtu akiambiwa afanye kitu anasema, kama ni hesabu anasema hii siwezi. Anjaguza lakini anasema siwezi. Lakini mwalimu wao akawafundisha kuthink outside the box. Kabla hujasema huwezi, umejaribu na ukapeana answer hata kama iko wrong. Hallelujah. Uko kwa nyumba wewe unasemanga huwezi, jaribu. Mguze mwenzako mwambie jaribu. Wewe unasemanga huwezi, kila kitu unaangalia unasema hii, kabla hujasema siwezi, jaribu. Afadhali upeane wrong answer. Praise the Lord. So hapa kuna mama ambaye amethink outside the box. Amejua wakienda mkutano utakaa. Unajua kuna mtu alikuja kwa nyumba akiwa amejipatia 2 hours. Zikiisha nitakuwa nje. Nitakuwa nimeenda. Na ninaheshimu hiyo kwa maana unaenda night shift ama afternoon shift. Hiyo ninaiheshimu kabisa. Hallelujah. Lakini huyu kijana mama yake alijua wakienda asirudi nyumbani aache mkutano, akose kusikia kile Yesu anasema kwa sababu ako na njaa. Akapika mikate 5. 5 ni namba ya neema. Praise the Lord. Mbona hakupika 2? Alipika ngapi? 5. Akajua ya kwamba akienda na mikate 5 kutakuwa na neema by faith. Kwa nini? Maandiko inasema we don't walk by sight, we walk by faith. Wanafunzi walikuwa wanatembea by sight, ndio maana waliangalia umati na wakajua hawa hatuwezi tukawalisha. Lakini pale kuna imani ya kwamba kuna kijana mdogo ako na mikate amebeba, umati mzima, hakuna mwingine alikuwa amejipanga. Mguze mwenzako mwambie jipange kiimani. Hallelujah. Mguze tena mwambie jipange kiimani. Wacha kukaanga tu hivi. Unajua kuna watu unasikianga watu wa siku hizi wakisema kukaa kimalamala. Yaani unakaa tu jioni ifike na asubuhi kuja. Jipange. Huyu kijana na mama yake walikuwa wamejipanga. Alitoka nyumbani kama amepangwa, na akiwa kwa mkutano alikuwa amejipanga. Praise the Lord. Yesu akauliza, nani ako na kitu? Wote walijua. They identified him. Wakati unafanya kitu, watu wataku-identify. Praise the Lord. Wakati, na ndio maana Yesu akasema mahali pengine ya kwamba atakayekuwa nazo atapewa, na atakuwa hana, hata ile kidogo ako nayo atanyang'anywa. Mwambie mwenzako, muulize mwenzako uko nayo ama hauna. Najua kuna watu wanakuanga hawana imani, hawana nguo, hawana watoto, hawana pesa, hawana kazi, hawana biashara, hata ushuhuda hawana. Mwambie mwenzako uko nayo ama hauna. Praise the Lord. So wanafunzi wali identify huyu kijana maana ako na kitu. Hey, yeah. Ninatamani kwa hii kanisa tuwe identified. Wacha uwe alama ya matendo, alama ya utajiri, alama na sura ya utukufu. Bwana, shukuru Mungu maana tukienda mikutano na mke wangu anakuanga identified. Mimi hata siku hizi nimeanza kukula maana yani mimi anaitwa katikati ya tuko naye, mimi ni askofu na hakuna mtu ananijua, anaitwa bring me that woman, that woman of God. Allah, akifika hapo ukifikiria ati anaenda tu kuombewa, anaanza kutabiriwa. I can see your properties, I can see your car, I can see you moving outside the country. Kwa sababu anaonekana ako na utukufu. Praise the Lord.
Na sijasifu mtu wa mwenyewe. Sijasifu. We, tulikuwa nawe kwa huu mkutano? Ama nimeongezea chumvi? Tulikuwa na, si tulimbaki tumeketi. Praise the Lord. Hallelujah. So this young man was identified in the midst of 5,000 men. Na akaitwa na wakaambia Yesu ni kijana mmoja tu ambaye ako na mikate 5 na samaki wawili na hatujui wanaweza fanya nini. Kilikuwa kichache ambacho kilionekana hakuna kitu kinaweza fanya. Lakini akasema leteni. Kikabebwa. Kilipowekelewa kwa mikono ya Kristo kikaongezeka. Hicho uko nacho kiwekelee kwa mikono ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo wazo uko naye ambayo umejaribu it's not working. Leo ibebe iwekelee kwa mikono ya Kristo. Ni chache ndio, haijulikani ndio, haionekani kama itafanya ndio. Kweli ukiangalia kwa macho ya mtu mikate 5, hakuna science, hakuna mathematics ingefanywa ilishe watu 1000, wacha 5,000, 1000. Mikate 5 inaweza kuliwa hata na watu 500 kweli? Watu 100 wanaweza kula mkate moja? Haiwezekani. Labda wa mege kama ile mkate tunakulanga hapa na ndifei. Hiyo kaka ile ya, but kuwalisha washibe. 5 loaves, 5,000 men. Pasipo kuhesabu watoto. Na ukumbuke hata huyu mtoto hata hakuwa amehesabiwa. Kwa maana hakuwa man. Maandiko imesema alikuwa man. No, alikuwa kijana mdogo. So hata yeye hakuhesabiwa, wengine wakihesabiwa. Lakini yeye akiwa na hiyo chache yako nayo, ilikuwa ndio solution katika mkutano. Hiyo kichache uko nacho ndio solution kwa hiyo nduma katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Ikiwa chache hivyo, it will multiply ikisha ingia katika mikono ya Kristo. Hallelujah. That's why God said when he created them in the Genesis, he said, and he blessed them. Na hapa maandiko inasema mikate ilipowekwa kwa mkono wake na samaki, akachukua, akainua mbinguni, akaibariki. May the Lord bless you today. May the Lord bless your idea. May the Lord bless your business. Hata kama ni kadogo kiasi gani. Hata kama hiyo biashara yako ni ya kuuza maybe mboga na ni kadogo, kanaonekana kama, may the Lord bless it. Because when the Lord bless it, hallelujah, it will multiply. This is what he said. Well, after blessing us, he said, increase and multiply. Nikusomea hiyo scripture? Tutakaa. Baada ya Mungu kuumba mwanadamu, alimbariki. Baada ya kumbariki akamwambia, enda uzaane na uongezeke na ukainjaze nchi. Saa hii wanadamu wakati walikuwa kwa mikono ya Bwana, aliwabariki na akasema zaeni na muongezeke na mkainjaze nchi. Saa hii anafaa anene baraka juu ya maisha yako saa hii, na hiyo baraka ifanye uongezeke kwa uchache wako. Ayaya, yawezekana hata ujulikani katika community yenu. Kuna mtu nimeongea naye jana akaniambia, na hii Mungu anataka kufanya inaweza nishangaza, maana kwa ukoo wetu hakuna mtu ako na jina. Na kweli nikiangalia hivi labda kwa ukoo wenu hakuna mtu ako na jina. Na wewe ambao kuna watu wako na jina kwenu, shukuru Mungu, kwa maana walikuwekea foundation. They laid a foundation upon. Kuna watu hawakuwa na jina, na saa hii Mungu anasema, after I bless you, you will increase and multiply. Praise the name of the Lord. And this is what the Bible says. Verse 19 inasema ya kwamba, and he commanded the multitude to sit down on the grass. By faith, chakula iko hata kama haionekani. Because faith is the substance of things hoped for, the evidence of things that are not seen. Anawaambia waketi na hakuna kitu, ni mikate 5. Watu 5,000 waketi kukiwa hakuna kitu, ni mikate 5 iko katika kambagi kadogo ka kijana mdogo. Na hii mikate mama yake alikuwa anajua ya kwamba itatoshea huyu kijana kukula maybe saa 4 na saa 7 na maybe saa 10 na iishe. Hallelujah. Lakini Yesu akiwa ameishika anaambia, ambieni watu waketi. Watu walipoketi akaichukua, akainua mbele za Bwana, akaibariki. Alipoibariki akawarudishia Hey, hallelujah. Today ninatamani Mungu achukue hiyo kitu uko nacho, aibariki, alafu akurudishie. Na ukianza kuifanyisha kazi, ianze kuleta mazao, ianze kuleta matunda, ianze kuleta ongezeko katika jina la Yesu Kristo. I believe in God of multiplication, ambaye akipatiwa kitu moja anaifanya ziwe mingi na ziwe mingi zaidi, na iwe hata haziwezi zikahesabika. Maandiko inasema and broke and gave the loaves, the loaves. Hallelujah. Sasa sio 5 loaves, and he gave the loaves to his disciples and to the multitude. Yani alichukua akapatia wanafunzi, na wanafunzi wakapatia umati. Na maandiko inasema na wakakula, and they ate, and they ate, na sio kukula tu, and they were filled. Walishiba, na sio kushiba tu, walizaza. Hiyo ni Kiswahili. Hamkuenda Mombasa, shauri yenu. Walishiba na wakambakisha, na ikasemekana iokotwe. Wakaenda wakaokota masalio. Na maandiko inaendelea kusema ya kwamba na masalio iliyookotwa ilikuwa buckets ngapi? 12. Hallelujah. Inamaana ile baraka Selina Mungu anaenda kukubariki nayo haitakuwa yako pekee, utatosheka nayo na wengine waanze kufaidika nayo. Hey, let me tell you my dear, kama ile baraka Mungu amekubariki nayo haifaidi watu wengine, bado hujabarikiwa. Nataka ukitoka katika hii nyumba, toka kama umebarikiwa kiwango ya kwamba other people will start enjoying what you have in the name of Jesus Christ. Maana kile uko nacho sio chako peke yako. Oh, hallelujah. Hii mikate haikuwa ya kijana peke yake. By faith ilikuwa 5. Na hiyo 5 ikawa iko na neema ya kuongezeka. Naomba Mungu aachilie neema katika maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo, ili kile utaguza kuanzia hii wiki kianze kujumulishwa, sio tu kuongezeka, kianze kujumulishwa katika jina la Yesu Kristo, kianze kujumulishwa. Mungu wa jumulisho ashuke katika maisha yako. Mungu wa neema ashuke katika maisha yako, ahakikishe hicho kichache uko nacho kitakuwa kingi. Kwa sababu gani? Tunaenda saa hii kukipeana katika mikono ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni nini hiyo umeshikilia sana hauwezi ukaiachilia? So point iko hapa ya kwamba unaweza shikilia sana sana mpaka useme hata afadhali Yesu akae kando, hichi niko nacho nikishikilie, alafu kikuondoke. Yesu akasema hivi, atakaye pata atapoteza, na atakayepoteza atapata. Praise the Lord. So afadhali tukubali kumpatia Yesu, kwa maana huyu kijana angeikatalia, haingekuwa msaada kwa watu wengine, haingekuwa msaada kwa watu wengine. Kuna hiyo unakatalia. Wengine wanakatalia urembo wao, wengine wanakatalia nguo ambao wako nazo, wengine wanakatalia pesa, na ni kidogo sana ambayo wako nayo, hata iko kwa akaunti, iko kwa M-Pesa, na wanaikatalia kabisa. Wengine wanakatalia watoto wao. Hata saa ile ulikuja uliacha watoto wako nyumbani, ulikuja peke yako, unakatalia. So ukishikilia sana unapoteza. So badala ya kushikilia alafu upoteze, ichukue, ipeane katika mikono ya Bwana. Ikiwa kichache venye kiko, kitakuwa kingi. Praise the Lord. Maana kingi kingi kinaweza kosa kulisha. Yesu anaweza kosa kujua ataingilia wapi, lakini wakati ni kichache, neema huwa inashuka. Shukuru Mungu hauna vingi vya kutolewa ushuhuda mkubwa, ili Bwana aweze kuingilia pale na aweze kutoka akiwa na ushuhuda mkubwa katika jina la Yesu Kristo. And people will testify on your behalf and they will say, this is what God can do. Because when God uplifts you, hallelujah, people will give a testimony and others will give a testimony on your behalf.
Si wewe utashuhudia, wengine ndio watashuhudia kwa niaba yako, kwa niaba yako, kwa niaba yako. Genesis chapter 1 verse 28 inasema ya kwamba and God blessed them. Wacha nianze verse 27. Verse 27 inasema, and God created man in his own image, in the image of God created he him, male and female created he them, and God blessed them, and God said to them, God said to them, alisema aje? Be fruitful and multiply. Be fruitful and multiply. So akianzia anasema and God blessed them, and God blessed them. May God bless you now in the name of Jesus, so that you can be fruitful and you can get that power to multiply. Hallelujah. And fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea and over the fowls of the air and over every living thing that moves upon the earth. So unless you become fruitful and multiply, you will not subdue the earth. You will not have dominion. Methali ikasema ya kwamba masikini anaweza kuwa na mawaidha ambayo inaweza okoa taifa, lakini ukufa na mawaidha yake. Hiyo ni kitabu cha Methali inasema hivyo. Masikini anaweza kuwa na mawaidha inaweza okoa taifa, lakini atakufa na mawaidha yake kukiwa hakuna mtu atakayewahi kuisikia. Kwa sababu gani? Kama hana multiplication, no one will listen to them. Politicians huwa wanaongea vitu za ujinga na saa ingine zina making sense. Wanasemanga it's all about numbers. Hamkusikia hiyo? It's all about numbers. It is the equation of multiplication. For people to hear you, respect you, move with you, and believe in you, you need to multiply. Kuna vitu ili ushike lazima ukuwe na mamlaka. Maandiko ikasema, na wakati Yesu aliita wanafunzi wake akawatuma, and he gave them power and authority. Hallelujah. You cannot exercise power and authority ukiwa wewe uko na huku chini ya viti. Lazima ukuwe juu ya watu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nani amewahi jua kwa nini waganga huwa wanaitisha kuku na ng'ombe na mbuzi? Na wanakwambia kuku mweusi, ng'ombe mweupe. Unafikiria inakuanga ya kupatia Mungu? Ama hiyo mizimu yao? Haikuangi ya kupea mizimu. Mizimu inapeangwa damu. Yeye anakula nyama. Ili aweze kuroga na kurogoa. Lazima akue ako tu sawa. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and fill the earth. Ndio maana tunafaa kuwa, ninawaombea, kwa maana mnafaa kuwa fruitful na mnafaa kumultiply na mnafaa kufill the earth. Niliwekwa kwa kiti ambayo ilikuwa imetengewa guest speaker. Kitambo wakunje kunjua si mimi guest speaker, tulikuwa tumekaa kaa. Na unajua ukishawekwa mbele huwezi ukatolewa. Ukishakaa mbele huwezi ukatolewa. Sasa ilimbidi hata mimi nisungumuze. Na mimi nilikuwa nimekuja nikiwa mshirika. Kwa nini imefanyika hivyo? Vile nimeingia. Mwambie mwenzako aonekana. Naomba Mungu patia watu neema ya kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukaondoe veil ambayo imekuwa imewafunika hawaonekani, waanze kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Somebody say amen. Neema ya kuonekana ishuke katika maisha yako. Neema ya kuonekana ishuke katika maisha yako. Ukisubdue na ukihave dominion, utaongea si na wanadamu tu, waliambiwa mpaka na samaki, waongee mpaka na ndege wa angani, waongee mpaka na, unajua kuna siku nimeshangaa. Okay, hii ni kidogo tu. Kuna siku nimekasirikia Niachane na hiyo. Hiyo itaenda wrong direction. Unastahili ukasirikie jambo li change. Ukasirikie mawingu yaondoe mvua. Nikihubiri kitu mvua imekuja, imejaa, imezunguka kila mahali. Yule alikuwa amenihost akaniambia amulisha hizi vyombo zitolewe kwa maana hii mvua ikinyesha vile imeanza. Maana inatoa lightning na ile mingurumo inasemaga gugugugu mpaka unasikia kama nyumba zinazama kakakaka hivyo. Unawahi kusikia hiyo? Na imezunguka town. Ilikujia kwa mlima, hiyo town iko kwa mlima. Imeshuka kwa mlima, ikashuka kwa hii mlima ingine na imefunika hata milima ionekani. So imesonga kwa town. Akaniambia tufunge crusade. Na ni siku ya soko, si unajua kuna kuwa na siku ya soko kwa hizo town za huko mashambani. Ni siku ya soko. Badala ya kufunga vyombo, nilipanda kwa madhabahu, nikachukua microphone, nikaambia waimbaji leteni microphone. Nikaambia watu wa soko, tafadhalini mtu asifunge soko, akunyeshi. Hai, watu wakafikiria huyo akamhubiri kamekuja, akaelewi huku kuna kuanga aje. Reverend ambaye alikuwa akakuja amekimbia kwa madhabahu, akaniita hapo kwa jukwaa hapo chini, akaniambia tafadhali wacha kusema hivyo unasema. Ikikunja vile imekuja itanyesha mpaka kesho. Na mimi nikaachana tu na yeye, nikasimama tena nikasema mtu yoyote ako na nguo anauza, zikinyeshewa akuje nitamlipa. Kwa maana nguo zile za kuanika chini ndizo zinakuwa ni kuanika ama ni kutandika. Kutandika, zile za kutandika chini ndio zingenyeshewa ziharibike. Nikasema ile itaharibika nitalipa. Na unajua nilikuwa tuna fare ya kurudi Nairobi. So nilipomaliza nikaambia mvua, wewe mvua, nimeita upepo ukurudishe ile ng'ambo ingine ya mlima mpaka nimalize kuhubiri. Sijatoka Nairobi hiyo safari yote nikuje kuangalia ukinyesha. Ungonje nimalize crusade unyeshe. Vile nilisema hivyo. Na nikaambia usijaribu kuondoa nguo zako kwa soko, endelea kuuza mpaka tumalize, kwa maana hakunyeshi. Hakukunyesha hata tone. Nilimaliza kuhubiri, tukaenda kanisani tukafanya revival. Nilipoenda kulala ndio mvua ilianza kunyesha. Na ukweli ilinyesha mpaka asubuhi. Praise the Lord. Inaitwa dominion over the air. Hallelujah. Utanenea hata mawingu na itakutii. Juzi kuna ndio nilikuwa nimesema wacha nisiongee hii, siende direction nyingine. Kwa nini nakwambia hizi vitu zote na hata naona kama imani yako hainuki? Si imani yako iinuke. Hiyo kichache uko nacho kiwe kingi. Hiyo imani kidogo uko haya. Yesu akasema mtakapokuwa na imani kidogo kama mbegu ya kaldari, mtaambia mlima ng'oka, enda ukapandwe mbali na itang'oka. Hiyo shinda uko nayo. Ako kaimani kadogo uko nayo, unaamrisha hiyo mlima, unaitoka, maana kichache kitakuwa kingi kitakapowekelewa katika mikono ya Kristo. Praise the name of the Lord. Acha nikupatie nafasi uende nyumbani. Nataka kukubariki. Nataka nimekatisha hiyo ushuhuda ingine, tutaisikia next Sunday. I want to bless you. Walikula kutoka kwa mikono ya kijana mdogo, wakashiba, ikaokotwa masalia ambayo ilikuwa ni vikapu 12. Wakaambiwa wapeleke ikakuliwe na wale wako nyumbani. Nataka kusema hivi, hiyo kidogo uko nacho, labda umekidharau ama kimedharauliwa na watu, leo kikiwekelewa kwa mikono ya Kristo kitaongezeka, na sio kuongezeka tu, kitajumlishwa, kitakuwa kingi katika jina la Yesu Kristo. As long as the Lord is blessing you, you will increase. As long as the blessings of God is upon you, hiyo blessing italeta utajiri. This is what the Bible says. The blessings of the Lord addeth no sorrow, but bringeth rich. Kwa nini wewe uko na huzuni moyoni? Kama umebarikiwa, hakufai kuwa na huzuni ndani ya moyo wako. Utajiri na wingi na ongezeko inastahili idhihirike katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Na leo natamani na ninaomba katika sura yako kuwe na utukufu wa Mungu. Watu, mikutano ukienda unaitwa, unawekwa kiti ya mbele katika jina la Yesu.
Ukienda conference, nabii anakuita, anakuleta hapa, anakutabiria, anakuambia unakaa pesa, unakaa dhahabu, unakaa gari. Hata wengine labda umekuja na umba, wanakuuliza umepaka gari yako wapi, maana vile unakaa. Hey, may the Lord give you glory in the name of Jesus Christ. Siniombee mtu uko kwa nyumba na hiyo kabiashara kako akaendelei, uko kwa nyumba hiyo kazi yako ni ya vitisho tu, uko kwa nyumba hata hauna kazi, uko mahali unakaa hata hapa pendezi, hata hiyo nyumba yako umethreateniwa kufungiwa. By the way, juzi, na nikisema hii wale watu ninaita wakuje, juzi nimejaribu kusukuma dada fulani akuwe na imani, namwambia wewe unafaa kukaa maisha inakaa hii, na yeye ananiambia ninajipanga. Kumbe na yeye anachagua maisha inakaa hii. Kuna watu nitachapa, sijui nitatoa kiboko wapi, sijui nitawafanya nini. Unajua kuna wakati niliona komanda anachapa watu makofi ili at least imani iingie. Siku moja alichapa jamaa alikuwa amelala mpaka mkalalamika Kenya mzima mpaka nje ya Kenya. Na unajua baada ya wiki mbili huyo mzee amekuja akasema nilipopigwa kofi milango yangu yote ilifunguka. Kuna watu nasikia kuchapa kofi hapa. Mimi ninakwambia enda kwa ile estate, na wewe unaniambia ninataka kwenda kwa hiki kijiji. Ni nini sasa inakula watu? Mungu anasema uongezeke, uwe na dominion. Are you here in the house and you are not? Simama kwa miguu yako, nimeachana na wewe. Najua nikipitisha hapo nitaanza kuchapa watu makofi. Nisaidie nisichape watu makofi. Kama uko hapa, ile kitu uko nayo haiwezi kukusaidia. Maandiko inasema ipande ikue mbegu. Hiyo pesa uko nayo hata ulishindwa na kulipa nyumba, unafaa hata uilete hapa kwa madhabahu ipande ikue mbegu. Lakini nikisema hivyo utaanza kusema pastor ameanza kuitisha. Ninastahili nikuitishe ili ubarikiwe. Kuna nanda nimeitisha pesa juzi na nikamuitisha tu nikiwa nimekaza sura. Jana alikuwa ananipatia ushuhuda mkubwa sana wa vitu ambazo zimefanyika kwa ofisi mahali anafanya kazi. Si kuna watu sasa nafaa kulazimisha niwapige kofi milango ifunguke. Haleluya. Wengine niwaitishe kwa lazima milango ifunguke katika jina la Yesu. Hiyo chache uko nayo iwekelee katika mikono ya Kristo na itaongezeka. Najua nikikuitisha pesa utasikia kuhama kanisa, lakini unajua nimesikia programa amesema lazima tujifundishe kutoa. Si alikuwa amesimama kwa madhabahu ama ni mimi nilikuwa nasikia peke yangu? Ulisema aje? Ulisema aje? Ni mimi nilisema, si ni wewe? Mimi sio mimi nilisema. Wewe ndio ulisema watu wajifundishe kutoa sadaka. Na sasa sasa nafaa kufundisha watu. Nafaa kufundisha watu kutoa sadaka. Hiyo kidogo uko nayo na imekataa kufanya kazi. Umeibudget imekataa. Unastahili ulete hapa kwa madhabahu ikuwe mbegu. Na ukunje tu kwa umejitolea kuipanda. Kunja tu kwa umejitolea kuipanda.